Ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe.
Bwana awajalie kuwa na raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe. Maana yake amewaruhusu waende wakaolewe, wawe na maisha mengine. Yeye amekata tamaa. Haleluya. Lakini nataka nikwambie habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa hana roho ya kukata tamaa. Anasema nilitoka kwetu, nilikuja kwako, sikati tamaa, siondoki, sikuachi, nitang'ang'ana, nitakwenda na wewe mpaka mwisho kieleweke. Haleluya.
Amen.
Mwarejee kwani kufuatana na mimi?
Je, mimi ninao watoto wa kiume tena
Akasema, je, mimi ninao watoto wa kiume tena watakao waoa?
tumboni mwangu? Tumboni mwangu
Tumboni mwangu kuna watoto wa kiume watazaliwa wawaoe tena,
hata wao waume zenu.
hata wao waume zenu.
Enyi wanangu,
Enyi wanangu, naomba mrejee.
mrejee,
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kanisa.
Nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee,
Nendeni zenu, kwa kuwa mimi nimezeheka,
siwezi kupata mme tena.
siwezi kupata mme tena.
Kama ningesema
Kama ningesema ninatumaini, kama ningepata mme hata usiku huu na kuzaa watoto wengine wa kiume,
natumaini, kama ningepata mme hata usiku huu na kuzaa watoto wengine wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima?
je, mtaweza kuwasubiri hata watakapokuwa wakawa watu wazima?
Nendeni nasema, mngejizuia msiwe na waume,
Mtajizuia msiwe na mabwana wengine?
la sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
La sivyo, wanangu, ni vigumu kwangu kuliko kwenu. Kwa mambo aliyokutana nayo akasema mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Lakini nataka nikwambie, mkono wa Bwana ukitoka juu yako huwezi ukatembea, huwezi ukapumua, huwezi ukakatiza. Haleluya.
Nao wakapaza sauti zao,
Wakapaza sauti zao, wakalia tena.
wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe.
Na Orpa akambusu.
Orpa mkwewe
Akafanyaje?
akambusu mkwewe. Lakini Ruthu
Sikiliza, Orpa akawa nini? Mshirika au ni akawa kwenye kundi ya mshirika au muamini. Mambo yamekuwa magumu, akasema hapa naona hakuna kinachoendelea, vita imekuwa ni kali, naomba mimi niondoke, nirudi kwa watu wangu, nirudi kwa nyumba ya baba yangu, niende nikaabudu miungu ya kwetu tena. Haleluya. Lakini akatokea jasiri mmoja. Sema jasiri.
Jasiri.
Ni nani jasiri katika nyumba ya Mungu? Haleluya. Majasiri katika nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Soma.
Nendeni asema, naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umtafute shemeji yako.
Amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Maana yake kule kulikuwa na miungu ya Moabu, amerudi kuabudu ile miungu aliyokuwa ameiacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na watu wa Mungu walivyo. Ukoo umekusanyika, wanajenga makaburi, ni sherehe za kutambikia, wanakuambia sasa we utakuwa mlokole, lakini kwa nini usiende kuabudu, kuomba baraka kwenye kaburi la babu yako, kwenye kaburi la bibi yako? Nenda kashike tu, nenda na wewe unakwenda. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, unavyoona mambo yanagoma, unavyoona mambo hayaendi, ni kwa sababu haujaenda kujengea kaburi mama yako. Hujaenda kumlisha hivi aliyekufa na kula. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka huko Chato. Bwana asifiwe. Baadaye akakutana na misukosuko, Lakini sisi tunasema majaribu ni sabuni ya nini?